Mambo vipi Tanzania, it's your girl Janet na leo tuko mitaa ya Sinza kufanya interview na rapa mmoja hivi ambaye amerelease wimbo wake hivi karibuni na amefanya wimbo huu na Ebitoke. Kwa hiyo tutapata chance ya kuongea naye, anaitwa Lorenzo, lakini pia tutapata hopefully tutapata chance ya kuongea pia na Ebitoke. Mambo vipi Lorenzo?
I'm chilling, niko fresh. Karibuni yese.
Asante sana. Kwanza Lorenzo, kwa nini Lorenzo ndio jina lako la kiserikali, government name au
Hiyo ni AKA. Na hiyo AKA imetokea kwa namna ninavyoichukulia. I feel like mziki yangu na vision yangu haiishi hapa nyumbani tu, so nilikuwa natafuta jina fulani ya Unyamwezi au jina fulani ambaye ni inaendana na swaga zangu na za tabia zangu, so nilisearch, of course kulikuwa kuna contenders zingine, lakini Lorenzo ndo ikatokea kama mshindi, so that's why mimi naitwa Lorenzo, yeah.
Your full name?
Brian, your government, huh?
Yeah.
You don't work for the cops or anything like where's okay, Brian Bamwenda Kafuruki.
We ni mtu wa wapi?
Bukoba, Kemondo Bay.
Umezaliwa huko au
Nimezaliwa huku lakini nimekulia sana Botswana.
Okay.
Yeah.
Okay, turudi kwenye mziki wako.
Ndio.
Umefanya projects nyingi lakini hii umefanya na Ebitoke.
Yeah.
Ilikuwaje ukafikia hapo kwenye kufanya naye wimbo? Ulijuaje kwamba anaweza akaimba?
Ni swala la kutaka na confidence, yani tulitafuta njia nzuri ya kuelewana na pia alinielewa yeye kwanza. Unajua mi napenda kufanya kazi na watu ambao wananielewa kwanza, kwa sababu naamini ukishafanya kazi na mtu ambaye tayari anakuelewa, hata kwenye mazingira ya kufanya kazi inakuwa rahisi kidogo, cause yeye mwenyewe anakuelewa na heshima ipo pale kwenye kazi, so hata kazi inaweza ikakamilika, kwa sababu unajua kufanya kazi na mtu kuna vitu vingi unapaswa kuvizingatia. Unaweza kaanza kazi na mtu lakini ikaishia katikati kwa sababu labda mlikuwa mjaelewana kwanza, au yeye alikuwa anajiforce kidogo kufanya na wewe, lakini yeye alijitoa kutaka kufanya na mimi pia, na hiyo ni kitu ambacho kilinishangaza, so that's why na mimi nilitoa kwamba okay, by all means tutafanya kitu na tutahakikisha kwamba iwe kitu kizuri na kitu kikali, na naamini tumesha accomplish hiyo kitu.
Nani alimwambia mwenzie tufanye wimbo?
Na actually yeye alikuja studio tayari alikuwa ananifuatilia chini chini kama anavyosema, and yeye ndo alisuggest kwamba like, yo, kwa nini tusijaribu kitu, you know what I mean? And I was like, yeah, why not? I mean, yeah, Ebitoke, yeah, I mean, ukifanya kitu kizuri naamini kwamba watu wengi wanaweza kaelewa na inaweza kaongeza kitu, yeah.
Hii project unaweza ukai level vipi out of 10 katika project zako ambazo umezifanya tayari?
8.5. 8.5. Kwa nini 8.5? Kwa sababu kila kitu kimeenda sawa. Yani kwanza kwenye production naweka 10 kwa sababu kwanza idea ya nyimbo iko balanced. Genre ya nyimbo ni Afrobeats na naamini ni genre ambayo sasa hivi inafanya vizuri kwenye Africa na hata kwenye international market sasa hivi. Afrobeats is a very trending genre sasa hivi, na naamini kwamba kila mtu alileta utofauti wake, kwa sababu tumefanya mimi, Ebitoke na mshikaji wangu mwingine anaitwa Afro J. Afro J aliimba chorus. Kwa nini tumefanya na Afro J pia? Kwa sababu na Afro J ana touch yake na sauti yake, ana touch yake ya local na sauti yake. Na mimi kwenye unyamwezi wangu nilibaki huko huko na Ebitoke alikuja na confidence yake. So wote tulileta kitu tofauti mezani na naamini kufanya hicho tu ndo inaweza kafanya hii project ifike mbali.
Okay. Una mpango sasa hivi wa kufanya labda na wasanii gani wa bongo au hata wa nje?
Na sasa hivi kuna wasanii wengi nataka kufanya nao kiukweli, kwa sababu kuna wasanii wengi wanafanya vizuri na nawapongeza. Ni competition, lakini pia unajua ukitaka kuwa msanii mkubwa au msanii bora hapa, you have to acknowledge wengine ambao wanafanya vizuri. So wapo wengi, siwezi kutaja majina, lakini wapo wengi kiukweli. Alafu najua itafika time nitakuwa kwenye mazingira mazuri zaidi kufanya nao kwa sababu ya level tu. So kila kitu ni level na step. Kama nilivyofanya na Ebitoke hivi, najua itasaidia, italeta kitu kingine na nitaendelea kupanda hivyo hivyo.